A mediator can ask them to talk. Majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class, elimu ya kiraia. Sasa najua unashangaa mediator ni nini ama mediation ni nini. Mediation ni process ambayo watu wawili wako na kesi kotini, alafu koti ina prefer waondoke kotini, waende wakubaliane wao wote wawili with the two parties once wame reach into one conclusion ili either both of the parties ikuwe contented na chenye wamekubaliana bila uamuzi ama trial ya koti kuinvolviwa, kwa sababu one thing inapunguza gharama, pia inapunguza masaa. Alafu kuna kesi zingine baada ya kesi bado the two parties watahitaji bado kuendelea kuwa pamoja. So let me state some examples that utakuta koti ina suggest sana muende for mediation. Let's say mko na family law disputes. Family law disputes huwa zinaenda kuhusu mambo kama ya child support ya mtoto. Baba na mtoto, yes, leo hawakubaliani kuhusu huyo mtoto, lakini koti itahitaji kwanza watoke nje ya koti waamue venye hiyo maneno watafanya, kwa sababu haitaki kufanya uamuzi juu hata baada ya hapo bado huyo mzee atabaki kuwa mzee wa the father to the kid na mama atabaki kuwa mama. So hapo koti inajaribu sana kwanza waende nje. Alafu kuna kitu inaitangwa asset division. Asset division ni wakati mko ina divorce na mnataka mali yenyu igawe. So in a case of a divorce, kabla koti iamue kukata ile mali, itahitaji iwape kitu back and forth, muende mkubaliane. Kama mmekubaliana, mkikuja nyote mkubali that mmekubaliana, kesi itoke kotini ili muendelee, kwa sababu koti haiko hapo ili ati mkosane. Juu hata mkikosana igawe mali yenyu katikati, ama igawe iseme huyu anaenda na 70 na huyu 30, ama huyu anaenda na 30, 40 na 60, hai benefit from anything, you get me? So another thing wanga ni vitu kama child custody. Yes, leo mama anasema yeta ati anafaa kupewa custody ama baba hajakuwa akipewa custody. That's why wataambiwa wafanye mediation. Mediation watafanyiwa kitu kama utasikia yes, mama ndio atakaa na mtoto, lakini ikifika Friday 6 p.m., ikifika Friday 6 p.m. anapeleka mtoto kwa OCS. Akipeleka OCS, huyu na yeye anafaa nini? Huyu na yeye anafaa kuwa ameendea mtoto wakati huo so that wakae na yeye the whole of Friday night. Wakikaa naye Friday night, maybe wanakaa Saturday night, alafu Sunday anaambiwa akuwe amerudisha watoto, mzee akuwe amerudisha watoto pale by 11 a.m., akuwe amerudisha pale kwa police station ili waweze kufanya makubaliano. So another thing, wakati kuna family conflicts ama kesi ya succession, mzee alitafuta vitu for 45 years. Sasa koti ishaamua that kuna watu mabibi wamejitokeza, kuna watoto wamejitokeza nje ya ndoa. Koti imeambiwa prove, leteni evidence. After wameleta evidence, imeamua hii yako iko sawa, hii haiko sawa. Lakini sasa kuamua venye distribution mode mali itagawa inakuwa ngumu, kwa sababu kuna vitu haziwezi subdividiwa. Let's say huyu mzee ako na law firm, let's say ako na a dairy, alikuwa na business ya ng'ombe, alikuwa na rentals na alikuwa na watoto 15 na alikuwa pia na kanyumba tao biashara mahali alikuanga tu na kanyumba moja, alikuanga na run business yake ya cosmetic inaendelea vizuri. It's not possible kusema that hii business ya cosmetic tutaachia watu wawili, ya law firm tuachie watu nne. So that is why how now the distribution mudapo inakujanga mediator. Mediator mnatoka kotini, mediator anaandika report na inakuwa salamu. So most of the civil cases ni businessmen. Business wamekuwa na pamoja wakifanya business kutoka 1943 na tuko 2025 na hawajakubaliana kuhusu terms of contract, zile terms walikubaliana nazo ili waanze ile contract yao. So kama kuna mmoja hakubaliani na hiyo, wakipelekana koti, koti haitakuwa na hiyo haraka ya kufanya uamuzi, ndio itahitaji kuambia endeni, tafuteni alternative third party mediator akuje in between, kwa sababu kama mmekuwa mkifanya hiyo miaka yote, kwa nini hii mwaka msiketi chini mkubaliane muendelee?
So kuna kitu zinaitangwa property dispute. Property dispute ni mambo kama boundary dispute ama landlord tenant dispute. Boundary dispute pia mnajua, that is why court before ifanye uamuzi huwa ina take a lot of time, kwa sababu inaangalia nini? Inaangalia that is why before a boundary district surveyor kuna mahali anafikanga that anaangalia maybe ni makosa ya registry yenyewe haikutoa barabara, na sasa hiyo barabara iko kwa map. Sasa before I come up to that decision, it takes time, na kama wanaweza seek mediator, it becomes an easier process. Landlord na tenant. Landlord na tenant, wewe umekomboa nyumba pale for the last 17 years, umedefault one month, landlord anataka userviwe na eviction. So in such a case, because these people have been in a very long, long relationship, utakuta landlord atakuwa hesitant sana, court itakuwa hesitant sana. Vitu kama personal injury cases. Personal injury cases, hatuwezi sema that kwa sababu mtu aligongwa mguu ya left na ikatoka apewe 17 million. Cases kama hizo zinaendanga in what case? Kuna wewe uligongwa na billionaire na mwingine aligongwa na msee wa boda. So hatuwezi sema, hatuwezi eka koti haiwezi eka restriction iseme that mtu ukiumizwa mguu unafaa kusettliwa this amount, ama kakidole haka kakidole kadogo ukigongwa na boda unafaa kuwekewa 3.5 million. So hiyo inaendanga, that's why such a case need mediation, kwa sababu tunahitaji kuangalia kama huyu jamaa alikuwa anafanya kazi gani, what was his source of income, hii mguu ilikuwa ina participate aje kwa source of income yake. Pia mwenye alimgonga, alimgonga na nini? Maybe umegongwa na mtu ambaye amejiweza, alafu umegongwa na a very high ranking person, haezi lipishwa the same. Umenipata? Fine haiwezi kuwa the same. So kwa sababu kuna fine ambao a certain rich man akiambiwa lipe milioni 2, ako willing kwenda kila siku akigonga, kwa sababu yeye haezi lose, biashara zake zinamakia faida 5, 15 million in a day. So akiambiwa alipe mbili, hiyo haezi ogopa. So to avoid that, that is why utapata kesi koti inakuwa very hesitant. Wakati ndo kuna community disputes. Communal disputes ni wakati jamii ya Kimasai na Kikuyu wanaanza kuenda kucattle raid, hawa wanaibia hawa wengine, hawasikizani, before communities uamue, because these people have been existing, na hata baada ya koti bado wataendelea kukaa pamoja. So ni ngumu sana kwa koti kufanya uamuzi, and that's why they always advocate for a mediator. So my last kick ni hivi: ukiwa na kesi yako yenye iko kotini, first ask mediation, because kama mediation inaweza suluhisha, hata Yesu mwenyewe alisema kabla muende kotini jaribu kwanza kukubaliana, mkubaliane. Mkikubaliana itakuwa easy for you and best for you, kwa sababu some of you mkiwa na kesi kotini ambayo zinaitwa litigation, akili yako huwa haiwezi kufanya anything, akili yako imefungika, wewe unalemewa kurun biashara zako kwa sababu ile kesi inakusumbua. Majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class. Mimi ni ama land surveyor. Kama ungetaka mediation kuhusu land, hiyo naweza kusaidia, lakini zingine I'm not professionally trained to do that. So namba yangu iko kwa bio, you can always reach me out, I'll be able to assist. Thank you.